Na moja hapo kesho, zaidi ya walimu 70,000 walioajiriwa na bodi na kamati simamizi za shule za umma waliokaa miezi mitatu bila mishahara wamepaaza kilio chao kwa waziri wa fedha. Anavyoripoti Shadrack Miti, hali hiyo ni sawia na maelfu ya walimu na wafanyikazi wa shule za binafsi.
Eric Obege aliye na umri wa miaka 36 ni mwalimu katika shule ya msingi ya Mararui iliyoko Roysambu, kaunti ya Nairobi. Ameajiriwa na bodi simamizi ya shule. Hajapokea mshahara kwa miezi mitatu baada ya shule kufungwa kwa sababu ya COVID-19.
Sijui utauza nini, ubaki na nini, ili at least upate chakula na labda ile rent yenye inazidi kupile kila mwezi, ukikuja rent ina pile na pile, labda tuweze kupunguza hilo deni.
Anaishi kwa wasiwasi na hofu ya kufurushwa na mwenye nyumba kwa sababu ya malimbikizi ya kodi ya nyumba.
So nina wasiwasi mwenye nyumba asifike mahali aje aniambia sasa enough is enough, cause nitashindwa nitaenda wapi, nitafanya nini.
Kamelin Andisi ni mwalimu anayefunza katika shule ya umma akiwa ameajiriwa na bodi ya shule. Alikuwa akipokea shilingi 15,000 kabla ya mshahara wake kupunguzwa hadi shilingi 10,000. Malipo yake ya mwezi Februari yalicheleweshwa hadi mwezi Aprili alipolipwa shilingi 8,000 pekee, ukiwa mshahara wa pekee katika kipindi cha miezi mitatu.
Tukapewa 8000. Alafu tukaambiwa balance yetu ni 2000. Tukauliza 2000 aje? Tukaambiwa ati tutakuwa tunalipwa 10,000. Sasa hata hiyo 2000 tujaona. Alafu ya March tukaambiwa hakuna mshahara.
Hali zao ni sawa na alivyo Joseph Alionya, mwalimu katika shule binafsi ya White Star Academy iliyoko Lang'ata. Wapo walimu 310,000 walioajiriwa na Tume ya Huduma za Walimu nchini TSC. Kenya inakabiliwa na upungufu wa walimu 120,000. Walimu walioajiriwa na bodi na kamati simamizi za shule za umma na wale wa shule za binafsi husaidia pakubwa sekta ya elimu kuziba pengo la uhaba wa walimu. Lakini ujio wa COVID-19 umeyavuruga maisha ya walimu hawa.
Wale walimu wengine wa shule za msingi, za upili ambao wameandikwa na tume, wao baada ya mwisho wa mwezi wanateremka kwenye benki, nyuso zao zikiwa zimetabasamu, ili hali sisi kazi tumeifanya, walimu, wanafunzi tumewasomesha, lakini kwa sasa twaumia.
Kufuatia hatua ya serikali kufunga shule zote nchini mnamo Machi tarehe 15 kwa sababu ya COVID-19, walimu zaidi ya 70,000 walioajiriwa na bodi na kamati simamizi za shule za umma za msingi na sekondari walipoteza ajira na ujira. Ingawa serikali imezindua mipango maalum kwa lengo la kuwalinda Wakenya mbalimbali dhidi ya makali ya korona, maelfu ya walimu hawa wamesahaulika.
So it is the government which will just liaise with the private school directors, the principals of public schools, so that they can be able to set up a package, at least for the BOM teachers and the PT and the private school teachers. At least we be able to survive until schools open.
So they exist and they are known. But since the outbreak of the COVID-19, this group of teachers are not being paid any money for the last 3 months. Despite the fact they have families, they have people who depend on them, and they have to live like workers and people of Kenya.
Kinaya ni kwamba katibu wa Wizara ya Elimu Dr. Belio Kipsang amewaagiza wakurugenzi wa elimu kote nchini kurejesha kwenye akaunti ya wizara fedha zote zilizotolewa na wizara kwa ajili ya michezo mnamo mwezi Machi. Fedha hizo zinakisiwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 700.
Ask the ministry to actually reallocate this money, not only to pay the BOM teachers, but also this money is to pay the subordinate or support staff, who actually in many schools are also not earning during this period of COVID-19.
Makadirio ya matumizi ya fedha za serikali kwenye bajeti ya mwaka 2020-2021 hajazingatia hali ya kundi hili la walimu. Wizara ya Elimu imetengewa shilingi bilioni 500 huku Tume ya Huduma za Walimu nchini TSC ikipokea mgao mkubwa zaidi wa shilingi bilioni 266.
The truth is that we made the budget without consideration of the post-COVID circumstances. And from what we can already see is that this budget in the Ministry of Education will be overstretched.
Kwa sasa tumaini walilonalo walimu hawa ni kusubiri kufunguliwa kwa shule mnamo Septemba kwa matarajio kwamba hali itaimarika tena. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji.